KTN News, Nairobi.
Viongozi kutoka muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kuikosoa mahakama kuhusiana na uamuzi wa kuharamisha matatizo ama matozo kunradhi kwa ajili ya mradi wa nyumba nafuu chini ya mbawa za miradi ya Rais William Ruto. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya wasichana ya Tulo, kaunti ya Nandi, viongozi hao wamesema wana imani kwamba Rais William Ruto atatimiza ahadi alizotoa katika manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Shule ya upili ya wasichana ya Tulo Girls eneo bunge la Mosop katika kaunti ya Nandi ilikuwa mwenyeji kwa msaidizi wa Rais Farouk Kibet aliyeongoza viongozi wa kitaifa na kaunti kwenye hafla hii kutoa shukrani na kufanikisha ujenzi wa shule hii. Hapa ndipo semi za kuikosoa mahakama ziliposhikiwa kani.
Want to ask the courts of law, don't stop mambo ya affordable housing na maendeleo, kwa sababu walisimamisha affordable housing, wakakuja wakasimamisha mambo ya NHIF. Sasa hawa ni watu wako upinzani, wameungana na watu wachache, na sisi wengine we are very absolute and very right, kwa sababu William Ruto aliuza sera akapewa nafasi kuwa rais wa Kenya. Hawa majaji kotini, nani aliwapigia kura? Na
Tena anaamuka usiku kuja halali, anataka Kenya iende mbele. Sasa hata mimi nashindwa, hii Kenya itajengwa aje? Ati tukikuja function kama hii tusijenge shule? Is that possible? Mnataka president akitembea akiona mahali imekuwa slum ataki itolewe. Hiyo ndio maneno tunataka katika Kenya hii.
Kila kitu iendelee, watu wetu wapate kazi, watu wetu waweze kupata rasilimali, wapate pesa mfukoni na nyumba zijengwe katika Jamhuri ya Kenya. We cannot stop other than supporting the president na watu wa jamhuri.
Viongozi hao walisema kwamba mahakama haitasimamisha miradi iliyoainishwa kwenye mipango ya serikali ya Kenya Kwanza, huku akiwa na matumaini kwamba rais atafanikisha yote haya.
Next week we are going to be in bunge na tutapitisha sheria na hakuna mtu atasimamisha mambo ya low income housing again. Never again. Kwa sababu this is for the good of the people. The president means well, but a few people wamekimbia kotini, wametumia njia ya nyuma, wamefanya kwanza wasimamishe.
Nia ya president kwanza ni kuhakikisha kwamba tuko na food security. Ya pili ni kupeana ajira kwa vijana wetu ambao wanaenda kufanya kazi katika kazi ya mijengo. Na tumeona kwamba president is a very very resourceful person, very creative. Katika kila sekta ana suluhisho.
Huku nje mambo ya koti, huyo shetani afanye nini? Huyo shetani afanye nini? Na sisi tutaungana pamoja kama majirani, tusukume gurudumu la serikali ya Kenya Kwanza mbele.
Walimtaka Jaji Mkuu Martha Koome kuangazia madhila kwenye mahakama ikiwemo ufisadi miongoni mwa maafisa wa mahakama.
Mimi nataka niambie Justice Martha Koome, utuambie kwa Judicial Service Commission kuna kesi mingi ya ufisadi dhidi ya judicial officers, we umeweka wangapi ndani?
Nyumba haijajengwa ati ni bar. Unajua labda pengine sijui sasa wataelewa namna gani. Imejengwa kusudi ku create employment, maneno ya kazi kwa vijana.
Sisi kama wabunge wa Kenya Kwanza tutaona ya kwamba hiyo social health insurance iende through na mambo ya kotini wafanye kuona ya kwamba serikali imefaulu.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Nandi.
Haya, mtazamaji, kwa taarifa hiyo niruhusu nitamatishe mbiu ya KTN kwa niaba ya wote tuliofanikisha. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nitoapishwa na Zilizala Viwanjani. Endelea kututazama, kwa heri.